Yo guys, kama kawa kama dawa hapa the first informative online TV show manze. Na leo hapa tuko mahali amazing hapa hivi, tuko na jamaa amazing promoter 001 kama kawaida hapa Gulf, Max mwenyewe manze. Atuambia round hii wasanii gani wanakuja na pia kuna shida ilitokea pale kidogo, pia atakuwa anatuongelezea kuhusiana na shida gani ilitokea na pia ni jinsi gani ata handle hizo macases, na pia sijasahau demo wetu pale nani
Fancy Officials.
Fancy Official mwenyewe. Fancy Official, jiintroduce mama tusikie.
What's up, good people? My name is Fancy Officials, and if you're new to this channel, make sure you like, comment, and subscribe, and follow my guy Mursil Mursal. And today we have an amazing guy on the show, and him himself, he introduced himself.
Kama kawaida huyu jamaa si mgeni kwenyu, ila ni nani?
Ah, okay, ni Maxido eh. Shukran sana sawa.
Maxido mwenyewe, Maxido Max Events, si ndio?
Maxwell event, yeah.
Anyway, Max Events, first of all, wewe umejulikana sana kubring wasanii sana hapa Gulf. Upande wetu si kutanga produce promoter 001 because umekuwa ukileta wasanii wakubwa manze from mwezi wa pili umeleta Yani, umeleta DJ Leta, umeleta sijui nani, karibu ulete Lit Boy, karibu ulete ulikuwa unataka kuleta nani ule?
Card and you know who are committed to the work that they're doing. That is what we are about, and that is what we are looking for.
Amazing, amazing. My last question before I give you a fancy chance. What's the secret behind DJ Leta? Because DJ Leta Yani, DJ Leta Samido, DJ Leta again Harmonize.
Well, DJ Lighter will be coming back again very soon. And DJ Lighter is one of the best DJ. He's the most ranked DJ in Africa, and also he's the most ranked DJ in Caribbean. If you look at DJ Lighter, he's a person who has maintained his record ever since he broke out. His record has not reduced in any how, and for this reason, our matrix shows that he's a person who people continuously listens to, and is a person who is loved by the street, and is also a person who is loved by the uptown. So for this reason, whenever we want to do an artist event from any other country, whenever we go through this analyzation and risk managing, we see that DJ Lighter is the best option for us, and our partnership will not end soon with DJ Lighter.
Amazing, amazing. Now let's go to Fancy. Fancy, what's your take, ma'am?
Max, thank you so much for showing up and for H2, we really appreciate. Tumesema sherehe lazima tuichape.
Bisa.
Yes, and now I think we can go to the direct for the purpose of this meeting.
Before we go direct to the part of this meeting, Max, why umesahau sana vijana wa Gulf kwanza? Unaanza kwanza na wasanii wa nje kwanza. Alafu again swali nyingine ya pili ni kuangalia wasanii kwanza kuperform. Unaanzanga kwanza una stage ili uchukue msanii, maybe msanii mdogo ako pale hivyo nje ananiambia anataka kuperform kwa event ya jamaa fulani na Max ndio sasa ni promoter. So unataka kujua strategy gani unatumia kuchagua wasanii ili wakuje kuperform kwa show yako, kama wana kila siku Hero Boy yako pale, kila siku Tolman tu, lakini hakuna mwingine mgeni mwenye.
That a person wants to perform in my event, I give them the opportunity. There are some terms and conditions of those opportunity, but we do not deny any person a stage. We do not deny any artist. And the cost is on us. The primary cost was on us, so we have to deduct this from the main cost that we agreed on. So the main issue that we had, and we were trying to negotiate about all of these things and about him coming to the stage late, was related to this kind of an issue only.
Okay, that is awesome. Okay. The next question that I will ask you, when the Harmonize arrived on the stage, he announced that the problem was the promoter, and it was like 15 minutes to 2. How can you answer that question?
We all know Harmonize, we all know Harmonize. He's a person that has a track record of this kind of shenanigans, throwing blame everywhere, you cannot survive on this kind of thing for long. We've brought artists, we've managed artists, not only Harmonize. We've done a lot of projects. So why should we be having only a problem with Harmonize? Why should Harmonize only do this?
Max, let me cut you short. Max, do you think that this thing of Harmonize started early before even he came here? From the first day that he bought the flight and he missed the flight, he wrote something kwa timeline yake akasema aje, promoter kama unaniita, make sure umebook class fulani Nini fulani na fulani, and that day is the time Harmonize alikuwa anakuja. So can you talk about it, because I know that watu wengi walichukulia aliandika because of you, because the event it was yours, na kama kadri unajua Tanzania vitu za trend na vitu exactly na happen that time.
See, Harmonize recorded a multiple violation of the contract that we had. A multiple. That is including bringing our recent wife, Kajala, to Doha, Qatar. This was not the plan. It changed 1, 2, 1.5 week to the event, of which the event arrangement was already on a advanced level. So if this kind of event is on advanced level, you cannot, okay, as a promoter, you cannot deny things, because what you need now, already you've told people this guy is coming. What you need now is you let the artist enter, then now you'll manage whatever the problem that comes up. You see. So the contract that we had, we had a contract whereby he was not even supposed to come with the wife, because these are kind of things that will reduce the market of the corner of the event. Hii ni kenye ingepunguza ile nini ya event. Sasa si budget hata.
What about budget?
Unajua kuna watu wanataka wakishajua Harmonize anakuja, anakuja peke yake, sawa. Unaelewa? Kuna watu wanataka kuona hivyo. Wakati amekuja na mwanamke basi hawataki kuja hiyo event tena juu kuna mtu anataka Harmonize, kuna wengine unaelewa vitu kama hizi. Na pia kwenye ticket aliviolate juu ilifika wakati sasa alikuwa anataka ticket ya bibi yake business class, lakini hii haikuwa kwenye contract. Unanipata? Na unajua wakati ikiwa late tayari hakuna kenye unaweza fanya. We unafanya nini tu? Unanunua juu sasa unataka msanii afike hapa. Akishafika hapa mtazungumza hayo mashida akiwa hapa. Juu tayari umeshatangazia watu wanakuja na watu wanamsubiri, watu wameshanunua matiketi.
Aha. Max, nikirudi nyuma kidogo, utanisamea hii lakini sijui kama nitaruhusiwa nini, lakini acha niseme tu. Unajua mimi nilikuwa miongoni mwako, miongoni mwa nyinyi.
Ndio.
Nilipokuwa tunaenda safari moja moja na wewe kama mshikaji wako pale hivyo Harmonize anaenda pale embassy. Ambaye ikasema vizuri that muendapo mkamaliza shughuli vizuri mrudi salama. Lakini Harmonize pale hivyo alisema ati lazima tu nimalizie vitu zangu. Sasa sijui vitu gani akasema that lazima amalizie kwanza ndio sijui.
I think what he was trying to say, lazima maliziwe, it's related to those negotiation process. Negotiation process in terms of, okay, he hasn't gotten what we agreed on, and your balance yenye ilikuwa imebaki, we decided to deduct it because of this multiple violation of the contract. Unanipata? Tuliamua tu reduce kwa minajili ya ku violate the contract. Kitu ya kwanza kuata ndege, kitu ya pili kuleta bibi yake, na tukuelewana kuja na bibi yake juu kila mtu ambaye alikuwa anakuja na yeye kwenye contract ilikuwa imeandikwa huyu mtu anakuja kufanya nini na anakuja kufanya kazi gani.
Aha.
Unaelewa? Hatukuandikana kwamba alete bibi yake hapa lale na yeye kwa room.
Aha.
Unaelewa?
Naam.
Sasa hii ndio kenye ilifanyika, lakini sasa juu alikuwa anataka mara ya mwisho tuliamua tufanye nini? Tuwache aje na yeye, lakini tutaongea akiwa hapa.
Ah, amazing.
Unaelewa? Juu hatukuwa tunataka chochote yenye inaweza fanya event isifanyike, na hiyo ndio kenye tulikuwa tuna avoid kabisa.
Guys, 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 tuendelee na Max hapa hivi, mwana sasa hivi vile everything inaenda kwa maana hii kitu imeleta shughuli mingi sana manze, tumekuwa na blame games manze, promoter imekuwa na blame games, sijui watu wa camera, sijui watu wa nini. And Max is here today anakuambia kila kitu moja by moja. So tutakuwa tumaliza swali one by one manze, swali mingi tulizo kwa comment section, swali mingi tumelaumiwa manze, lakini now Max is here to clear everything, also not to even to clear but also to speak the truth that anajua that anaongea kitu kweli. Max, sasa Harmonize ni huyu. Show ndio hii, venue iko confirmed. Watu wako confirmed. Ticket almost sold out. Embassy iko ndani. Harmonize ndio hiyo. Sasa embassy sema that show na saa 5. Embassy imeingia saa 4:30. Show ndio ime nini? Harmonize akuja show. Watu wanangojea. If Harmonize ange perform, what do you think that inge happen?
Unajua, kumanage event ni kitu rahisi sana, si kitu ama si jambo ngumu vile watu wanafikiria. Okay? Harmonize angekataa kuperform, basi sisi angeturudishia zile pesa zetu zenye tulikuwa tumeshampatia. Unaelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Juu tayari tulikuwa tumeshampea karibu 80%. Okay? Na hii 20% tuliamua tuitoe kwa ajili ya hizi vitu dogo dogo na pia sisi kulipa tiketi mara mbili. Na unajua tiketi ya Harmonize one itinerary ilikuwa ina cost $5,000.
Okay? Sasa unapata kiata hivyo $5,000 imelala chini. Unanipata? Sasa hapa ndio sasa tuko na shida kidogo. So tuliamua tumkate hiyo. Na vile tulimkata ndio hii maneno kidogo kidogo ikatokea, mimi siingii kwenye stage, mimi sifanye nini, but baadaye ikabidi aingie. Unanipata? Na ile pesa yenye ni sawa. Ile pesa yenye si tuliweza kutoa hiyo ndio tulitoa na tukamalizia hivyo.
Aha, mambo ni mengi, time ndio kidogo, lakini we have to finish manze today manze. Guys, I think are very very a lot of many sana. Tumetoka kuongelea vitu moja mbili, alafu Fancy pia aulize swali. Fancy, ama ungoje uendelee ama naweza endelea?
Wacha niulize.
Uliza mama Kabe, karibu.
Max, on my side kuna message mingi nilipata through comment section na kuna watu from Dubai walijaribu kuni reach out even to my social media accounts wakituma messages like the Harmonize kutoka huku ndio ende aperform Dubai, mulikuwa na contract like akitoka huku akienda huku, so it's like muli collabo na wao nani akienda huko, and then there was some misunderstanding there na ikaleta issue kubwa sana.
Okay.
Unaweza iongelelea aje?
Unaona Harmonize alikuwa aingie huku on Tuesday. Na hiyo Tuesday wakati alikuwa kwa airport, hao watu wa Dubai wako wametuma tiketi yake ya kutoka hapa aingie Dubai. Na tulikuwa tumeelewa nao watoe ticket by Monday. Okay? Na kama hawajatoa tuta violate ama mimi nita cancel contract now because tuli add a verbal contract. Au alikuwa naita Harmonize kufanya appearance tu kwenye klabu. Mimi nilikuwa naita Harmonize hapa kufanya show. Waelewa? Kama kitu imetokea ni mimi ndio na lose. Juu tayari umesha organize show, umeorganize all, umeorganize biashara, umeorganize kila kitu. Unaelewa? Au ni wenye wa klabu, Harmonize akae na bibi yake, akule, akunywe chai, unaelewa? So kuna tofauti mbili. Na ndio maana niliwapea condition, lazima mtume ticket by Monday. Mkikataa kutuma, mimi maneno mengine msiniambie. Wakati walikataa kutuma, ilibidi mimi nikate ticket ya Harmonize kutoka hapa hadi Dar es Salaam, hiyo akimaliza show yangu. Na wakati nilikata ndio tena wakatuma ticket keshowe. Hii ticket mimi singe cancel kwa hiyo saa. Unapata? Juu hata Harmonize kuingia hapa kwake angeingia kama hana tiketi ya kurudi. Unapata? Sasa hii ndio ilileta shida kidogo na watu wa Dubai, yani kitu kidogo yani. So kitu kama hiyo, unajua sisi ni mapromoter. Kuna mtu mwingine labda anataka msanii mwenye umeleta hapa anamtaka maybe huko, mnaelewana tu okay, lakini lazima kukuwe na timeline yani. Hiyo kikwazo ya saa lazima ikikue. Hiyo kikwazo ya saa ikitolewa, basi kila mtu ajipange kivyake.
Aha, Max, swali langu lingine ni are you seeing yourself working again with Konde Gang? Because pale kwa Konde Gang kuna Ibra, kuna ule Angela, kuna other people. After that thing ilifanyika, do you think are you going out to work with them again?
Mimi naweza sema mimi sina shida na Konde Gang. Kwanza mimi hata kuja kwa Harmonize hapa naweza sema mi ni fan mkubwa wa Harmonize. Okay, lakini unajua mi shida moja nimeona na hata shida moja watu wengine wameona shida ilikuwa inatokea sana sana kwa manager huyu anaitwa Chopa. Jamaa is so unprofessional and subsequently is so incompetent. He doesn't really know how to handle things. Tulikuwa tunasumbuka hata saa zingine tunamwambia endea karatasi sijui kwa ile nini yenyu inaitwa Basata. Jamaa analala siku tatu siku mbili, inabidi tunatumia pesa mingi huko mtu ajenge hizo mavikaratasi ndio wapeleke kwa ministry wa approve. So unapata vitu kaa hizi. The guy is so incompetent and to be honest, I'm willing to work with the Konde Gang music team in any way, but it has to be transparent and it has to be fair. Yeah, because the truth is that event is not easy, and whenever an artist anataka kumeddle on your event juu ako na jina, he doesn't care about your event and your business, we will also meddle with the name of the artist and the brand also. So it should be fair and it should be clean in a good way and also in a good will, whereby we all get something at the end.
Amazing, amazing. Because hapo Konde Gang Konde Boy aliacha kama jina yako ndio imekuwa mbaya sana by the way. Sisi tulikuwa tunasoma by the comments manze, na ilikuwa ari rabbit. Sema tu promoter kuna shida.
Aliharibiwa already, sasa artist umekupata, umesema ukweli wako. Anyway, Max, sasa tuko sasa kwa any other artist from Tanzania after working with Divo na shida moja zikatokea. Do you have any arrangement ya Tanzania?
Tuko na arrangement mingi ya Tanzania. Hata leo tumemaliza deal moja na msanii mmoja Mtanzania na tunaangalia njia ya yeye kuja hapa Oktoba. Ata perform kwenye venue mbili na ni msanii mchipukuzi lakini amevuma sana. Lakini sasa unajua hiyo siwezi sema in the public.
Hiyo utakuwa disclose mapema sana na wacha watu wabaki na tamaa kwamba kuna msanii anakuja tena mkubwa kutoka wapi? TZ. Anyway, Max, sasa tukuuliza hapa kuna tena issues moja mbili tatu tumeongelea pale hivyo. Oh, Max afanya kazi wake imekuwa ilikuwa hivi na hivi. So kwa wafanyakazi, je, do you have deal with all the workers wenye kufanyia kazi kutoka kwanza?
Unajua ukifanya kazi na wafanyikazi lazima ufuatilie kazi ile walifanya. Unanipata? Na kwa mara mingi hawa wafanyikazi ni wafanyikazi ambao wanaitwa freelancer. Okay, na wakifanya kazi saa zingine wanaweza taka kuharibu vitu za mahali wamefanya kazi mahali, unaelewa vitu kama hizo. Okay, wengine unapata saa zingine walikunywa, wengine waliingiza watu bure kwenye event juu sasa hao ni wafanyikazi wa event. Okay, na kwa hizi lazima ufuatilie, ujue nani alifanya vibaya, nani alifanya vizuri. Okay, kama wewe ulifanya vizuri ulipata malipo yako, malipo yako haikukaa sana, si ndio? Na kuna wale walifanya kazi vibaya, lazima tungesimamisha kwanza malipo zao na tuangalie vizuri, kwa nini ulifanya hivi, na kama tulisikizana malipo fulani, lazima tukukate hiyo pesa.
Kama kawaida, because it's business and you have to be serious with your business, si ndio? Anyway guys, kama uko hapo hivyo, mimi upande yangu nilifanya Max by the job Max alinipatia. Nashukuru sana Max kwa ile yote umekuwa kufanyia. By the way, Max ndo is the one amenua hii channel yangu, nasema leo hapa hivi na hapa hivi kuna fans wa TZ wengi sana. Max watapata ujumbe, najua hata mabloga wa TZ wako hapa hivi watapata hii ujumbe na wengine watashare kule mbele, itafikia kubwa sana.
Na kabla sijamalizia, kuna jambo moja inatusumbua na HARMONIZE, na hii ningependa iende. Kuna kitu fulani ilipotea ya mdada fulani. Inasemekana HARMONIZE alipokonyana simu. Okay, wakati alipokuwa anatoka. Tunamuomba hiyo simu arudishe kabla hatujatoa footage, juu tayari tushapata hiyo footage yeye kumpokonya mwanamke simu akiondoka. Arudishe kabla hatujatoa footage, na jambo kama hii kuja ikamchafulia brand na jina yake pia yeye mwenyewe.
Hapo kwa footage nimerusha hapo kwa footage. Juzi nimekuwa Embassy of Kenya, wamesema pia wana CCTV. Kuna one two things zilifanyika hapo ambayo ilifanyika hadi ile nini wakafanya nini? Tulikuwa nayo sisi ndio tulikuwa nayo embassy, tulikuwa pale embassy wakasema that kuna vitu mbili tatu iliharibika vibaya sana upande ya first Harmonize kutoa shati kwa stage hajakubaliwa Qatar. Ya pili kuna wale wasichana wengine, ule msichana akitingisha pale matako zake ama makalio yake, si ndio? Sasa makalio, samahani watu wangu Waswahili baba, tulikosea wapi? Makalio, si ndio? Anyway, Max, wewe unaongeleaje upande hivi? Because umesema hili lilichangia sana hizo vitu mbili.
Wajua, si vizuri hapa tuko nchi hii si nchi yetu. Sasa yani ukikuja kwenye event zetu kuna tabia zingine usije nazo, kama hiyo kupanda kwenye stage kudensi. Okay, HARMONIZE tulimshauri vizuri sana asifanye jambo kama hizo na hata asijaribu, lakini wajua hakusikia, akaenda akafanya jambo zake. Na pia tulikuwa na wakati kidogo, hatukuwa tunataka security wetu wamtoe kwenye stage. Ndio kulikuwa na pressure sana ya kumtoa kwenye stage, lakini pia unajua juu alianza kuperform late time ikachangia vitu kaa hizo, so tuliacha ikaenda hivyo. But this is something that I would like to condemn. It's not something that I accept, and it's not something that we are going to welcome in any of our upcoming events. It's something that we condemn. It's against the rules of this country. It's against the religions of this country, and it's also against the culture of this country. You get it? Even it's against my culture. You cannot just run with your chest empty where women are, and then, it's totally against the norm. So it's unacceptable in this way.
Embassy ilisema that hapo hivyo watashughulikia na watakuwa na CCTV. Max, nikirudi hapo nyuma kwa upande wa simu. Watu wangependa kujua, jua mtu angeuliza Harmonize alichukuaje simu? Alichukua like azapiga mtu selfie hivi akaweka kwa mfuko ama alipotoka alivuta nayo kutoka.
Alipokonya dada fulani Mtanzania anaitwa Raya simu wakati alikuwa anawazindikisha akiwapeleka kwa gari yenye nilikuwa nimetuma huyo mdada awapatie. Sasa huyo dada wakati ananipigia simu anipe ripoti, Harmonize kampokonya simu.
So Harmonize alirudi Tanzania na simu mwenyewe mwenyewe hapo.
Ni iPhone 13 Pro Max. Sasa kumpokonya simu ndio huyo mdada baadaye ananipigia simu kwa simu ya ndugu yake, nimepokonywa simu na Harmonize. Akamwambia wacha tu aende, hiyo simu atarudisha.
Na je, Max, watu wangeuliza, usha reach Harmonize ukamwambia ama usha reach management yake kumwambia that hiyo simu irudishe mafuta kama hizo?
Unajua huwezi waambia, wanajua jambo lao. Niliambia udada ajaribu waambie, so tunaongojea kwanza response yao pia. Juu sisi tuko na CCTV ambayo iliwashika wakifanya hili na nadhani kuanzia Monday tutawapea masaa tuwapea hata masaa 48 warudishe hiyo simu.
Next ningependa kwa view dem hapa hapa hivi inshallah atuambie vile jinsi gani alipokonya because we are here as a media people na tungependa kujua ukweli kila kitu kwa kweli, hatutaki kwenda kona kona, tunataka kila kitu straight straight na tuweze kutolea watu, si ndio? Kwa maana watu wengi sana watu watch kama sasa we are almost 5000 people are watching us soon. And Max Manzi, thanks so much. Anyway, Fancy, anything, any other thing you have to add on top?
Yeah, Max, na kuna swali nataka kuuliza. Do you have any plan maybe now or in future to sign artists here? Our local ones.
Tunaongelea hilo jambo na tunaangalia sana kwa kuanza kuandikisha wasanii, sana sana wasanii wenye tuko nao hapa. Vile nimewambia, MaxWide si about tu kufanya events pia. MaxWide is about finding talents, okay, and establishing on talents. So we are looking forward to start this very soon, and we are also so interested kwa wale ambao wanataka kufanya biashara na wale wasanii wenye wako committed sana usanii, na ndio pia si kuwasainisha tu, pia tunataka pia tuwasaidie. Unajua kusaidia na kuwasainisha ni vitu tofauti. Ndio sasa hiyo kuwasaidia ni tofauti na kuwasainisha ni tofauti. Sasa tunaangalia hizi, tayari tuko na wasanii ambao tumeweka kwenye kitabu, tunawaangalia polepole na ndio nadhani mwezi before iishe tutakuwa tumeanza kazi.
Amazing, amazing. Max, hapo kidogo kabla Femi na kabla Fancy ya kuuliza swali, tungependa kuuliza hivi. Sasa ni mwana sasa unaingia kwa sana sana kwa Indian people. What's new nice about this Indian people?
Tuseme unajua watu wengi wana mistake sana wakidhani MaxWide is only about Africa and all of that. No, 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 it's not about that. We are so interested into being into the international platform and all of that. Unanipata? Yes, tuko na events za Kihindi, tuko na events za Kifilipino na hizo vitu zingine. Tuko na event mingi pia. Na hopefully tunaweza sign deal yote karibuni ya hawa watu wa Europe pia. Sasa tunaangalia maneno mingi sana na tuko na mpango mzuri mzuri pia, si mchezo, hatuchezi na kazi sisi.
Amazing. Before World Cup, una mpango gani before World Cup ndio tuweze kujua kama wasanii wangapi hivi before World Cup ama before tumalize hii mwaka? Because hii mwaka bado siku mwezi 4 mwezi 3 hivi.
Naweza sema watu wajitayarishe juu wasanii ambao wako kwenye laini, Kikenya wanasemanga ni waya waya, yani waya ya stima. Tuko na wasanii karibu kama 12 ambao tumeshawasainisha, na hiyo ni kuanzia hii tarehe 12 ikiteremka tu tarehe 1 hiyo mwezi ujao, alafu tarehe 14, alafu kuna ingine tarehe 20, hivyo hivyo, yani wasanii tumewaandikisha ambao wanakuja hapo wakifuatana.
Is your time.
Okay, kuna kipita pale kwa comment section.
Okay.
Niliona like the management that you are working, who are working under you, walikuwa wanawacomplainia sana.
Okay.
Do you think the people that are behind you, they are doing a great job?
Naweza sema unajua, si kila mtu naweza sema anafanya kazi mzuri, anafanya kazi mbaya, okay. Na appreciate sana kwao kutusaidia kufanya hizi makazi. Juu hizi makazi si rahisi pia. Ni kazi ngumu, unaelewa? Sa kwa hiyo mi na appreciate hao watu kuja kufanya kazi na mimi, na appreciate sana. About complain wanaweza kuwa nazo ni vitu dogo dogo ambao zinaweza sortiwa. Shida is that they are not so mature to approach me with this kind of complaint, and maybe they are not also so sure about these complaints, because the problem is that people want what is not available sometimes. So it's important that they do some small research and try and find that these things that they want is available or is not. Okay, is it being done by any other person with the same capacity like me or not? You know, this kind of a thing. So that they can raise their complaint or else they can approach me. I can even give them a direction or a suggestion also.
Max, wewe ni people that wale wameraise sana ya nini ya music hapa hivi Qatar. Na mlikuwa kama watatu hivi, ilifaa tumiliki kama promoters watatu mlikuwa mmeshikana pamoja. Na pia wengine pia tungependa kumeet. After HARMONIZE tu hivi tu, ma promoters wengine walijiondoa waka form group zao kando kando. What's your take on that?
Kama ni mtu alikuwa anafanya kazi na mimi ama alikuwa anafanya kazi, unajua ni kama mchezaji. Wachezaji kila siku wanageuza klabu, kila msimu wanageuza klabu, unanipata? Lakini klabu inabaki kuwa tu ile ile. Klabu yangu inaitwa MAXWIDE, unanipata? Kuna wachezaji watakuja, kuna wachezaji watatoka, lakini MAXWIDE itabaki kuwa MAXWIDE.
Do you think are you going to work again with those people that work now last time, ama kuna another strategy wale kuna new people are coming on the board?
The head of MAXWIDE is a very good strategizer. Unafaa kujua the record holder hapa Qatar, it's only MAXWIDE. Hakuna event ambalo limefanywa yenye inaweza toshana na zile zenye MAXWIDE imefanya. Hata kuanzia mwanzo hakuna. Hakuna, huwezi pimanisha event zetu na hizi zimefanywa. Unanipata? Sasa hao wenye wanasema ati oh, walifanya kazi kubwa, ndio tuna appreciate sana. Lakini unajua kama hakuna leader, these things cannot be delivered in those kind of way that they are saying. If there is no any leader, they cannot be delivered. It's only a leader who strategizes this kind of a thing.
My other question is, what makes MAXWIDE event stand out?
It's about being welcoming to everyone. We welcome everyone. Sisi tunakaribisha kila mtu. Unanisikia? Na pia event zetu, nimeambia watu wengi sana, event zetu si ya kupokonya watu pesa na si za kufanya ile biashara ati oh, tunataka sasa kujenga mamilioni kwa event. Haiwezekani. Unanipata? Our event is about bringing entertainment to the people so that they do not think too much of them going back home to get this while they can easily get it here at an affordable price or an affordable rate. Ile hawasumbuki sana. That is what is all about us.
Aha, Max, do you think that after hizo events zime happen, kwa maana unapata sisi kama pia wa Kenya pia sisi kama East Africa pale hivyo tumechafua sana, kila shot dada tunachafua sana. Do you think that if this country wamefunga mashow, what's your next take after there? Show zimefungwa sasa, Wakenya shachafua everything. What's your next step out there?
Wakenya wachafui na wa East Africa wachafui. Ni wakora tu wa kidogo hapa na pale ambao pia sisi tunataka tuungane na the authority ili tutoe hizi ukora. Na it's very obvious that our wakora, we will deal with them also as event organizer. We have identified these criminals who are dodging around and trying to kuibia watu masimu, kuibia watu machains, vitu kaa hizo. Tunataka kuwaambia tumeshaungana sasa na serikali pia, na pia tutasaidia serikali kuhakikisha wakora kama hawa hawakuji event zetu, na wakikuja wanashikwa, na tuko na picha zao pia.
Amazing, amazing. Your words to the upcoming promoters, please.
Naweza waambia wakuwe wapole baba. Waache visirani na wapende biashara.
Biashara ni muhimu sana kushinda ile kukuwa na too much personality, unajua, kwenye biashara. Kwa pole, karibisha kila mtu, okay, sikiza kila msanii, wakaribishe, okay, wasaidie vile ambavyo uwezavyo, na ni hivyo ndio itakuwa mzuri.
Fancy.
Okay, Max, nataka uongeleshe my fans na fans wa Mursil, because tu walituattack cause tulikuwa tunawauzia tickets and walikuwa wana come back to us even in that the same day that hawaja enjoy, pesa wao imepotea hivyo, turudishie pesa.
Okay.
Mpaka kuna wengine walikuwa karibu tupigiwe huko warudishiwe pesa kwa sababu HARMONIZE aliperform less. Na since ume explain what happened, talk to the fans.
To add on top before Max and Max, hadi ikakuwa ngumu, someone saying that after another event I won't take your ticket again because you cheat me that show itakuwa, lakini show imekuwa less. Yeah, so tungependa tu utakuliwa at least mafans na mafans wetu kama sisi wa trust tena na Max Wide event ina come tena big and better inshallah, na other promoters again we are gonna work together, all of us.
Ningependa tu kushauri mafans wenyu, kwa event mambo mengi yanaweza tokea, mambo mengi. Hata saa zingine event zingine ni za bure, lakini msanii yule anakuja pale ni wa uzito. Sasa wasiangalie tu ya kwamba walilipa show alafu HARMONIZE akaperform dakika 30 ama nini. Unaona, wanafaa kuangalia pia masaa yao ambao walitumia pale kukuja. Na kwangu mimi, yani nasema tu, I'm really sorry about this, that hatukuweza kumanage hii issue at the right time. Na pia sisi hatutaki kwenda hasara pia sisi. Ile ambalo tuliweza kufanya ndio HARMONIZE apande kwa stage tulifanya, na tulifanya vizuri sana na akapanda. Na kwa jambo la kuwachukua nyinyi kama watu wabaya, wasiwachukue nyinyi kama watu wabaya. Nyinyi ni wale ambao wanajaribu wafanye kazi na waambie, kuna kitu nzuri ambalo linakuja. Lakini kwa kila kitu nzuri pia kuna risk. Ndio, na kwa hizi risk zenye ziko, sisi kama wenye hizi event pia tuna manage, tunaona tunaweza fanya vipi kama in case kuna hii shida. Kama HARMONIZE angepanda, tungehakikisha kila mtu amerudishiwa pesa yake, lakini alipanda, hiyo inamaanisha tulimlipa pesa. Na tulimlipa pesa kiwango fulani ambayo pia sisi ilibidi tubakishe pesa kiwango fulani ile yenye aliviolate nayo contract, pamoja na kukuja na Kajala ambayo ilikuwa kwenye contract na hizo maneno zingine pia.
Amazing, amazing, amazing. Kwa mafans wangu manze, sisi tume receive the apology and we're gonna work hard to the mafans na wazidi kuleta burudani. As me and Fancy we are here and other promoters, toka tunafanya kazi kama kawaida, toka tuna promote na nyinyi pia msisahau tushia mkono kama nyinyi ndio viongozi wetu sana sana, mmetunua hapa hapa sana, si ndio? And Max, to the upcoming wasanii pale hivyo nje wenye bado hawajafika bado kiwango yenye wanataka.
Manze, you guys keep on working hard. Msichoke, endeleeni kusukuma hiyo kazi, endeleeni kuchapa, na mkuwe wapole sana juu kile ambalo liko nasi si mapromota, tunaangalianga tu vitu mbili. Is the artist willing to perform, and if he's willing to perform, you know what ni nini analeta, atadeliver kitu kama hiyo. Na Kenya nataka hizi vitu zote tukimpatia, ni kweli anaweza deliver kenye tunataka pia sisi. Hizo tu ndio vitu tunaangalia, na pia tunaangalia upole wa msanii juu kuna wasanii ndio wanaweza deliver, lakini tabia zao yani inaweza haribia kila kitu. Ndio sasa hizo vitu zote pia tunaangalia. So yani upole ni kitu ya maana sana.
My final remarks. Sasa wasanii wenye wako like other countries and they want to reach you out, what are the protocols that they can reach you or you to reach them out?
Mostly wasanii wananipata kupitia Instagram, Maxido or MaxWide Events. So hiyo ndio njia rahisi sana ya kunipata. Na pia kuna email, maxwide@gmail.com. Tuko na Facebook Maxido or MaxWide Events. Na ikikataa sana mnaweza tumia my main office ambalo liko Nairobi, MaxWide Agency.
Ah, kwa hivyo kuna nini agency Nairobi.
Ndio.
That's amazing, amazing. Max Maze, thanks so much for your time. Ila your final remarks, tafadhali tufuate.
Tupatane, tuko na event ambalo linakuja ya Mike Rua, hiyo ni mwezi ujao. Na hiyo event is the cheapest event actually. Ni jusi tunataka tu watu wapate burudani.
Hilo ndio kitu ya maana kwetu sisi. Hilo ndio kitu ya maana kwetu. Kitu lingine, si tunataka, hatutaki kucharge watu, hatutaki kufanya entry fee kuwe ni kama tunapokonya watu pesa yani. Unanipata? Tunaiweka yani kuwa affordable ndio watu wapate burudani ambalo linahusiana nao sana, si ile burudani hapa ya juu juu. Kuna ile burudani ambayo inahusiana na wewe, unanipata? Ile unataka zaidi. Unajua wasemanga, ukiniona kwenye harusi nitakatika hii ya juu juu, eh? Lakini ukiniona kwa nyumba yangu nitakatika vizuri sana juu nasikiza kenye inahusiana na mimi, unanipata?
Kidogo Max, nikata kidogo hapo hivyo. Umeamua kuingia kwa wasanii kidogo wa ukabila kidogo pale hivyo. Do you think that unaenda kutembea kwa kabila zote ama ni Mugithi pekee na hiyo ingine?
Aha, tunajaribu saa hii kabila zote ambao unaona event yetu ambalo inakuja, tunaleta msanii wa Ohangla kutoka Nyanza anaitwa Udongo Swag, na pia tunaleta msanii kutoka Central ambalo no si Central, Eastern, Ukambani ambalo anaitwa Maima.
Aha.
Sasa unapata ya kwamba tumeleta wasanii kutoka pembe zote za Kenya na pia kutoka East Africa, na pia vile umesema tuko tayari na mpango za Kihindi ambalo linaenda kufanyika wiki ujao, na pia tuko na mpango za Europe yenye ambao tuko karibu kumalizia hizo macontract na tuta announce, utaiona.
Amazing, amazing, amazing. Any venue ama venue bado itakuwa
Venue tuko na deal sahi na Crossroads ambalo liko Al Wakra. Tunangojea kwanza mamikwazo pia zipunguke kidogo, ndio sasa turudi Doha kidogo, lakini kwa sasa event zetu zote tutakuwa tunafanya Al Wakra Crossroad.
amazing. Kama guys mnajua sasa the new venue itakuwa wapi? Al Wakra sasa hii itakuwa huko kila wakati manze. Max Events, do you have any events zinakuwa kwa weekly, kitu kama hiyo kwa weekly?
Kwa sasa hii tuko na Vogue ambalo linafanywa na mwanadada mjasiri sana ambaye anaitwa Flovi, every Tuesday pale ambayo inaitwa Ballers. Unajua hapo lazima uende ukiwa na pesa usipokuwa Ballers Tuesday.
Ballers Tuesday.
Na pia tuko na H2O ambalo linafanyika kila Saturday, kinaongozwa na Young Lee, Victor na Jemo. Inaitwa Finest. The main ones are those two.
Yaani mliamua watu wasipumzike, ni sherehe, sherehe, sherehe.
Ni kweli, ni kweli.
Anyway, Max, thanks so much manze. Na kama kawaida ilicho na mwanzo hapakosi haikosi mwisho guys. Na this guys, this is our time with Max manze. Kama ulikuwa pale hivyo ulikuwa una wasiwasi kidogo kama event itaokaa, Max amesema event iko. What happened through vile siku alitaja Mona alisema that shida ni promoter, ndio promoter ameongea leo yake leo. Mmejua gani nini imekuwa shida. Sisi kama sisi ni watu wa umbea, tunakuletea wewe vile utapokea, hatuwezi jua vile utapokea. Wewe pokea yako na uweze kujudge peke yako. My girl Fancy, tell us something.
That was awesome. And from my side, I think Max ame clear the air. Wafans zetu msituhukumu tena. The message was fine and direct. So hakuna kitu ainanga kukosea ama nini. So it was the first time and we are hoping it will never happen again. And we are really sorry.
Na kama kawaida pia manze, ukifeel kuna kitu imebaki hapo hivyo manze, comment section hapo weka hapo hivyo, tutakuwa nafuatilia. This is the home of Max, si ndio? Vile vile sisi pia Max kwa home kwake ni kwetu, tunatuna kila wakati, tunapata wasanii pale tunahoji. Same same Max, this is your home manze. Anytime kuna shughuli manze, tuambieni aje, kama tufanye shughuli uweze tuweze ku spread the gospel pale hivyo nje Max. Thanks so much for your time Max. Tunashukuru sana. We can't take this for granted manze. You're just an amazing person manze. Thanks so much. God bless you mkuu. You're amazing.
Sasa shukrani na mko na kazi eh. Niliwaambia tuko na sponsor tayari na niliwaambia mko na kazi. Sasa tutaelezana vizuri sana eh.
Yeah. Thanks so much.